Na tukamilishe taarifa hizi na taarifa ama makala yetu ya kila siku ya Ifahamu China. Katika makala ya hivi karibuni, China imeendelea kuwekeza kwenye vyombo angani. Harakati hizi zimeiweka taifa hili ambalo ni la pili kwa utajiri duniani katika msimamo sawia na mataifa yaliyopiga hatua kimaendeleo iliyowekeza zaidi kwenye shughuli za angani za juu kwa ajili ya kufanya utafiti mbalimbali. Leo tunatupia jicho hatua ya China ya kufungua vituo maalum vya usafiri za angani. Tizama.
2、1，点火，点火。
Hiki ni chombo cha safari za anga kiitwacho Tianzhou 4 ambacho kilirushwa kupeleka mahitaji kwenye kituo cha anga za juu ambacho ujenzi wake umepangwa kukamilika mwaka huu. Mataifa yaliyopiga hatua za kimaendeleo yanawekeza zaidi kwenye shughuli za anga za juu kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali, ambapo nchi hizo zimefungua vituo maalum kwa ajili ya safari za anga. Katika miaka ya hivi karibuni, China nayo imezidisha kasi maradufu kwenye safari za anga, huku taifa hilo likijiimarisha zaidi kiuwekezaji katika shughuli za anga. Baadaye Tianzhou 4 kilitia nanga kwenye kituo cha Tianhe na meli ya mizigo ya Tianzhou 3 kwenye anga za juu. Kwa mujibu wa shirika la anga ya juu la China CMSA, chombo cha Tianzhou 4 kilirushwa kwa kutumia roketi ya Long March 7Y5 kutoka kwenye kituo cha kurushia vyombo vya anga ya juu cha Wenchang mkoani Hainan. Naibu kamanda wa mfumo wa vyombo vya anga za juu vya taasisi ya tano ya utafiti chini ya shirika la sayansi na teknolojia la anga la China, Liu Zihui, anaeleza jinsi Tianzhou itakavyofanya kazi.
4号货运飞船已准 确进 入预定轨道，太阳 帆板展开 到位，飞船 工 况正常。
Mwongozo huru wa masafa marefu utapatikana kupitia badiliko la obiti linaloendeshwa na injini ya ndege ambayo itawezesha chombo cha anga cha mizigo cha Tianzhou kusonga kutoka kwenye mzunguko wa kilomita 200 kutoka ardhini hadi kwenye obiti ya kituo cha anga kilichoko kilomita 393.
我宣布此 次发射 取得圆满成功。
Zihui alisema chombo cha kubeba mizigo kitaingia kwenye awamu ya kujidhibiti chenyewe ambapo itatia nanga kwenye moduli ya msingi. Hii ni baada ya kupita kwenye sehemu nne za kutia nanga zikiwemo kilomita 5, mita 400, mita 200 na mita 19 kutoka kituo cha anga za juu ambapo mchakato wote unachukua saa 6:30. Chombo hicho kimebeba mahitaji yanayowatosheleza wanaanga kuishi angani kwa miezi 6, vipuri vya kituo cha anga na vifaa vya utafiti. Kuna zaidi ya sehemu 40 za uhifadhi kwenye chombo hicho kilichopakiwa na sampuli mbalimbali za majaribio kama anavyoelezea Bwana Lee. Kando na hilo, chombo hicho kinabeba baadhi ya vitu vya majaribio vilivyokusanywa kutoka kwa jamii na vyuo vikuu. Tangu mwaka wa 1992 China ilianza mpango wake wa anga ya juu kwa mkakati wa hatua tatu. Hatua ya kwanza ilikuwa kutuma wanaanga angani na kurudi salama. Uzinduzi wa Shenzhou 5 mnamo mwaka wa 2003 na Shenzhou 6 mnamo mwaka wa 2005 ulitimiza lengo hilo. Hatua ya pili ilikuwa kujaribu teknolojia muhimu zinazohitajika kwa kituo cha anga cha kudumu, ikijumuisha shughuli za ziada za gari kutua kwenye obiti na kuongeza mafuta kwenye mitambo ndani ya obiti. Awamu hii ilijumuisha kuzinduliwa kwa Tiangong 1, jukwaa la mpito la kujaribu teknolojia ya utuaji na maabara ya anga ya Tiangong 2. Hatua ya tatu ni kuunda na kuendesha kituo cha anga cha juu chenye wafanyikazi wa kudumu ambacho kitaashiria kiwango kipya cha teknolojia ya anga ya juu ya China. Mwaka huu China itakamilisha ujenzi kwenye obiti wa kituo chake cha anga. Imepanga hafla sita ya uzinduzi ikijumuisha uzinduzi wa moduli mbili za maabara Mengtian na Wentian, vyombo viwili vya angani vya mizigo Tianzhou 4 na Tianzhou 5 na safari mbili za wafanyikazi Shenzhou 14 na Shenzhou 15.